Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nawezaje kuwa dereva mzuri wa maisha yangu? Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza, tambua wewe ni nani. Tambua nguvu zako, tambua udhaifu wako, tambua vipaji ulivyo navyo, tambua wito ambao Mungu amekuitia. Jifunze kuandika dira ya maisha yako. Andika malengo yako ya muda mrefu na muda mfupi. Kile kitabu cha Hosea 4:6 Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, nawezaje kuwa dereva mzuri, ni kutambua wewe ni nani. Jambo la pili, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mwamini Mungu kuwa kiongozi mkuu wa safari ya maisha yako. Omba uongozi wake kila siku kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Kile kitabu cha Mithali 3:6 Biblia inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Jambo la tatu, kuwa na nidhamu. Huwezi kufanikiwa katika maisha kwa kuwa na ndoto tu, bali kwa kuwa na mpango na kuwa na nidhamu. Jiwekee ratiba, uisimamie. Usimamie muda vizuri. Epuka anasa ambazo hazikujengi. Jambo la nne ambalo litakusaidia kuwa dereva mzuri, jifunze kila siku. Soma vitabu, sikiliza watu wenye busara, tafuta maarifa. Elimu ya maisha haifungwi darasani pekee. Iko katika majaribu, iko katika mafanikio, na iko katika watu ambao Mungu anakukutanisha nao. Jambo la tano ambalo litakusaidia kuwa dereva mzuri, chagua marafiki wanaokujenga. Dereva mzuri huangalia abiria anaowapakia. Chagua watu wanaoinua maisha yako kiroho, kiakili na kihisia. Kile kitabu cha Mithali 13:20 Biblia inasema hivi, mwenye hekima huandamana na wenye hekima, bali rafiki wa wapumbavu huangamia. Jambo la sita, usiruhusu mambo ya zamani yaendeshe maisha yako. Acha yaliyopita yasikuzuie kusonga mbele. Jifunze kusamehe, jifunze kuachilia na kusonga mbele. Dereva mzuri hutumia muda kidogo kuangalia kioo cha nyuma, lakini hutumia muda mwingi kuangalia mbele. Jambo la saba, jali afya yako ya mwili na akili. Mwili wako ni gari la maisha yako. Ulitunze kwa kula vizuri, kufanya mazoezi na kupumzika. Akili yako ni kama injini, isafishe kwa mawazo chanya, ibadilishe kwa kutafakari na kuwa na maombi. La tisa, itakusaidia kuwa dereva mzuri. Usikate tamaa. Kuna barabara za mashimo, kuna barabara zina milima na mabonde, lakini dereva mzuri haachi kuendesha gari kwa sababu barabara ni mbaya, huendelea kusonga mbele. Kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7 Biblia inasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeilinda imani. Jambo la 10 litakusaidia sana. Jifunze kuamua kwa busara. Kila uamuzi ni kama kubadili mwelekeo wa gari. Chagua njia inayokupeleka kwenye ndoto yako. Tafuta ushauri na hekima ya Mungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Nihitimishe kwa staili hii.
Kuwa dereva mzuri wa maisha yako ni kuwa na dira, uelekeo na nidhamu na imani. Moyo wako uwe tayari kujifunza. Moyo wako uwe tayari kutii sauti ya Mungu na kuchukua hatua kwa ujasiri na kwa wakati. Mungu akubariki sana, na ni maombi yangu uwe dereva mzuri wa maisha yako. Barikiwa sana. Amen.